Mheshimiwa Rais, sitapenda kukuchosha kwa sababu tuna conference zetu za kisayansi kule. Tunataka tu kusema kwamba maswali ya baadhi ya wananchi kwetu sasa imekuwa fursa. Tumegundua kwamba sisi Wizara ya Afya tunatakiwa kufanya kazi kubwa, sio tumechelewa. Baada ya hii chanjo tuendelee hivyo hivyo kuwaelimisha tu wananchi haya mambo wanaelewa. Tuna TV yetu online, wewe wanaingia hapo wanasoma tu hivi vitu. Kumbe changamoto yetu sisi inayotuchukulia muda, elimu, elimu, elimu katika masuala ya afya tumeiacha nyuma. Ndio maana inatugharimu mno linapokuja swala jipya. Tulifanya mizo rubela, nilikuwa mganga mkuu wa halmashauri ya Iramba mwaka 2018 hivi. Ilikuwa kazi, kazi, kazi. Watu hawataki watoto kutolewa, huwa wanasema wamedondoka kizunguzungu, sijui jana kalala na weweseka. Lakini mizo rubela ndio hiyo inayotumika miaka yote. Hata tukiitangaza leo wataanza hivyo hivyo. Yaani wale watu wapo, wana mashindano ya kibiashara, makampuni yanashindana, wengine wanasema sijui vitu gani wametokea sayari gani, mimi sielewi, lakini haya mambo tumeyazoea, tutayaelimisha. Wengine ukimwekea damu anasema sitaki, akianza kufa anasema nakufa, ukimwekea damu akipona anasema asante. Sasa mimi ndiye waziri wa afya, nimeapa nitasimamia kiapo changu katika haki na kweli. Siwezi kumshauri Mheshimiwa Rais vibaya kwa sababu najua nitakuwa nakwenda kinyume na kiapo changu. Chanjo hizi ni salama, maswali tutayajibu na tutaimarisha miundombinu sasa ya afya kupitia lesson learned hapa. Kama tulivyo learn kwenye uviko, tunahitaji kuwa na viwanda vya chanjo mbalimbali hapa, na umelisimamia vizuri Mheshimiwa Rais. Tutasimamia swala la elimu, wananchi wafunguke mapema, itakuwa ndo silaha ya kufanya maamuzi hata katika future kuhusu masuala ya afya na teknolojia mpya. Niwaombe ndugu zangu wa vyombo vya habari mnaonisikiliza hapa na mnaofuatilia huko kupitia hadhira hii, mzingatie maadili yenu ya habari kama sisi madaktari na manesi na wanafamasia tunavyozingatia maadili yetu. Maana sasa nyinyi hamzingatii maadili yenu, matokeo yake imezuka tabia ya kukata vipande vidogo vidogo taarifa za viongozi ambazo hazitoshi kupeleka ujumbe uliokusudiwa, bali kutimiza malengo tu ya kupotosha potosha na kuongeza followers kwa maslahi ya wachache. Mungu anawaona, hiyo ni dhambi. Taifa hili ni letu sote, tunaliandaa kwa ajili ya uzee wenu na nyinyi. Tukiondoka sisi, mlikute lina maadili mazuri ambayo watu wake wanasema vitu vizuri. Hata jana mmepotosha. Mmeniambia mimi waziri wa afya nimeenda kusema eti shauri yenu wananchi, sisi tumeshachanja, mmebaki nyie tu. Uongo. Mimi sikusema hivyo, nilisema sisi wanasayansi wote tumeshaelewa, hatuna maswali tena, tuna imani na chanjo, na hivyo nasi tutaungana na Mheshimiwa Rais leo kuchanjwa na tutaendelea kuelimisha wengine ili nao waelewe, wamalize maswali yao katika haki na kweli. Hivyo naomba jamii ipuuze taarifa inayotolewa kwamba Gwajima, waziri wa afya, amesema kwamba wao walishachanjwa. Sisi hatujachanjwa, tunachanjwa na Mheshimiwa Rais hapa, tunaongozana, anatuongoza. Ndio siku leo tunazindua habari ya kuchanja katika taifa letu. Mwisho, Mheshimiwa Rais, sio kwa muhimu, nichukue fursa hii kukushukuru sana wewe pamoja na viongozi wote wa dini, siasa na kijamii kwenye nyanja zote kwa ujumla wao, ambao wameendelea kuelimisha umma ipasavyo na kuchukua tahadhari dhidi ya uviko katika maeneo yao. Na wale wanaopotosha, Mungu anawaona, tutawaweka kwenye maombi. Baada ya maneno haya, kwa heshima na taadhima sasa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge, aweze kusema neno lake.